Ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote bwana. Tukipita pita kuangalia yale ambayo pia yametokea kwenye habari za michezo na burudani leo, tunaambiwa ukweli ni kwamba si rahisi kuwapata wachezaji wa aina yao kwa hapa nyumbani. Hapa namzungumzia Hassan Dilunga na David Kameta, na unaambiwa Msimbazi huenda ikawa wakao kwenye mipango ya kuwarudisha hawa wachezaji ambao pia waliweza kuihudumia vyema klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, kipindi hicho cha hapo nyuma, ambapo ikiwa inanolewa na Sven van der Broek, lakini pia na Patrick Aussems Uchebe. Kwa hiyo taarifa zinasema kwamba huenda ikawa Hassan Dilunga na David Kameta wakarejea Msimbazi. Tusubiri tuone, na pia unaweza kuniambia hapo chini upande wa comment, wana Simba mnaonaje hili? Ni kwamba hawa jamaa wakirudi itakuwaje? Kubwa zaidi pia ni kuachia comment hapo chini, itakuwa ni poa sana na utakuwa umetisha sana. Lakini pia tukiweza kutazama habari za michezo na burudani nyingine ambazo leo pia zinaweza tukakusogezea hapo ulipo. Hii ni tunazigusia gusia tu kwa juujuu, lakini baadaye tutakusogezea habari kamili. Ni kwamba tunaambiwa Kocha Nabi amewaambia Kaizer Chiefs anataka awe na timu yake ya ufundi, kocha msaidizi, kocha wa makipa pamoja na mtaalam wa video. Kaizer wameweka dau la shilingi milioni 100 kwa mwezi sana anazolipwa na kocha wa sasa ambaye wanataka kumtoa baada ya kushinda kutimiza malengo. Sasa siku yoyote unaambiwa wiki hii kocha Nabi atatua South kumaliza dili. Yote tunayangalia na itakuwaje, basi endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia tunaambiwa Sawadogo Banda wagawa mabosi Simba. Ni kwamba Simba imemaliza msimu wa 2022-23 bila taji lolote, na kinachoendelea kwa sasa ni vikao vya mara kwa mara kwa mabosi wa klabu hiyo kwa lengo la kupanga mikakati ya kusuka kikosi kikali kwa msimu ujao, huku ikielezwa kiungo Ismail Sawadogo na winga Peter Banda wakiwagawa mabosi wa timu hiyo. Naam. Bwana, ishu yenyewe ipo hivi. Mabosi wa Simba wamekuwa kwenye vikao mfululizo vya bodi ya wakurugenzi chini ya mwenyekiti Salim Abdallah, huku mada kubwa ikiwa ni usajili wa wachezaji wapya sambamba na wanaoachwa kutokana na kushindwa kufanya vizuri. Hata hivyo, vigogo hao waligawanyika kwenye ishu ya kuwapiga chini Banda aliyetakiwa na Azam ambaye amesaliwa na mkataba wa mwaka mmoja sambamba na kiungo Burkina Faso Ismail Sawadogo, huku baadhi ya wachezaji wakipigiwa hesabu za kupelekwa West Armenia. Bwana Ndoma. Lakini Sawadogo na Banda wote bado wana mkataba wa mwaka mmoja na Simba, ambapo kwa Sawadogo wako tayari kuvunja, lakini inaonekana watatakiwa kumlipa pesa ndefu, huku kwa Banda viongozi wakigawanyika kuhusu kumwacha. Wapo wanaoamini Banda ana kipaji kikubwa na umri wake unamruhusu kuendelea kucheza Simba, wakiwa na matumaini ya winga huyo kufanya vizuri kwenye msimu ijayo. Lakini pia wapo wanaoamini wanaodhani pia ni muda wake kuondoka, kwani ameshindwa kuonyesha mwendelezo wa kiwango chake katika muda aliyokaa Simba na wamekuwa na majeraha ya mara kwa mara. Hata hivyo, viongozi wa Simba uongozi wa Simba upo tayari kupokea ofa ya timu yoyote itakayohitaji huduma ya winga huyo, lakini pia wawili hao kwa mkataba wa mkopo ama kununuliwa jumla. Ripoti zinaeleza Azam ni miongoni mwa timu zinazovutiwa kumsajili Banda. Mimi natamatisha hivyo na kukumbusha hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, bye bye.